Mbele ambapo wakulima wadogo wa mboga wamegeukia kilimo cha mboga za kienyeji kama njia mojawapo ya kuboresha mapato yao. Mmea mmoja ambao umevutia wakulima hawa hasa katika kaunti ya Nyeri ni mmea wa mchicha au terere kwa lugha ya wenyeji. Mkulima mmoja katika eneo la Mweiga anakuza mmea huu na kuongeza mapato yake maradufu. Mwanahabari wetu Dennis Otieno ana maelezo mengi katika makala ya wiki hii ya Kilimo Biashara.
Katika viunga vya mji wa Mweiga, kaunti ya Nyeri, mmea wa mchicha umezingira shamba hili na kuunda mandhari ya kuvutia. Ruben Gituku anasimama kutazama kazi ya mikono yake. Alianza kupanda mchicha baada ya kustaafu kutoka idara ya polisi miaka 10 iliyopita.
Oh, I grew up in farming, especially I've been a coffee farmer. I grow macadamia, another farm. But finally, I am now settling on amaranth, this terere.
Ruben alitumia shilingi 250 kununua kilo moja ya mbegu za mchicha. Mchicha una uwezo wa kustahimili mazingira kame na kilimo chake ni rahisi.
The plant of this area, the soil is so good for it. If you apply a small bit of manure, unaweka kwa hiyo furrows, pahali naweka. Then you plant along those furrows. Baada ya muda kidogo, hiyo tu kidogo, na si mingi. Na hii kitu doesn't want a lot of manure, a lot of mbolea, a lot of soil. It's very, very thin.
Mchicha huchukua kati ya siku 45 na siku 75 kukomaa kulingana na aina. Ruben huvuna kati ya magunia 3 hadi 4 kila msimu. Mchicha ni miongoni mwa mboga za kienyeji ambazo hupendwa sana hasa kutokana na faida za kiafya. David Kimondo ambaye ni mtafiti anafafanua zaidi.
Mchicha ni mmea ambaye uko na madini ya calcium mengi sana, pia protein.
Kadhalika, mkulima anaweza kupata faida zaidi akiongeza thamani ya mchicha kwa kusaga unga na kusindika mafuta ya mbegu za mchicha.
Mbegu zake saga, kunywa au uji. Baada ya wiki moja, wiki mbili, kama mango yalikuwa na kuuma, yatakuwa amekuasha. Hiyo ndio kitu umuhimu kwanza yake katika mwili ya binadamu. Tena ni mmea ambaye hauna side effect yoyote katika mwili wa binadamu. Matawi yake unaweza kupika naye ugali. Mbegu wakati unasaga nazo unga. Majani ambayo itabaki, hiyo ni chakula cha ng'ombe na inaanza kutoa maziwa.
Dennis Otieno, Runinga ya Citizen.